Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kuna kudukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kwanza tuombe radhi kwa hapo jana kuchelewa kwenda hewani, na leo tunaendelea kama ilivyo kawaida yetu, na bila kupoteza wakati tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini. Lakini nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Na bila kupoteza wakati tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jumatatu ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania kufunguka zaidi uwekezaji. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni wakituhumiwa kuteka kubaka warembo, habari ni katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika vibaka watikisa Chanika, polisi wapiga kambi, habari katika ukurasa wa 20. Gazeti Habari Leo pia limeandika maandalizi sensa yafikia asilimia 80, habari katika ukurasa wa pili. Mbunge afariki dunia ni nani? Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa, wafanyabiashara tumieni fursa muungano, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Kinana aonya kununua uongozi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mgodi wa North Mara matatani, watozwa faini ya uchafuzi wa mazingira, ofisa mkazi wa madini aondolewa, bilioni 1 ni kiwango cha faini ambacho mgodi huo umetozwa kwa mujibu wa sheria ya mazingira mwaka 2004. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Waziri Jafo wenzake kikangoni bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto wadogo watumikishwa katika uhalifu, habari katika ukurasa wa 3. Kumbuka hii ni ripoti maalum. Lakini pia gazeti hili limeandika Umoja Party ya mwangukia Rais Samia, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mawaziri wanne wapambana kuzima mgomo wa madereva, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika madai katiba mpya yaibukia Marekani, Samia atoa kauli, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika Kinana awaonya wana CCM. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Askofu Samia ameleta maisha ya raha nchini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika milioni 300 za Uviko zaongeza mtandao wa maji, habari katika ukurasa wa 4. UVCCM yajitosa kuhamasisha sensa ya watetea bodaboda, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana atema cheche uchaguzi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika watu 80 wamekufa kwa mlipuko wa Nigeria, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Tanzania yahaidiwa neema miradi ya kimkakati SGR, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni ARV zilizokwisha muda za gundulika, CAG apendekeza ziteketezwe, pamoja na vifaa vya upasuaji Muhimbili MSD. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika mbunge afariki dunia akijifungua, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Gwajima acharuka watoto kufanyiana ukatili shuleni, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika asakwa tuhuma za mauaji kisha kufikia mwili kwenye shimo, habari katika ukurasa wa 4. Kinana ajitwisha kero za wafanyabiashara, habari ni katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe umeandika CCM yawaonya viongozi wanaowasumbua bodaboda. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mwalimu Nyerere alikataa kuwekewa damu ya mzungu, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe.
Lakini pia Nipashe katika ukurasa wake wa mbele limeandika Dodoma Jiji yatamba kuanza ligi ya habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Raia Mwema mikononi mwangu lenye kusema muungwana ni kitendo. Habari iliyopewa kipaumbele ni kipimo cha Samia, wananchi wasubiri kufanyia kazi ripoti ya CAG. Mbowe asema tatizo ni CCM, hawapo ujumbe wa wananchi. Askofu Bagonza Kibamba Kahangwa watoa neno. Habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia Raia Mwema limeandika Kinana awasha moto, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika sakata la mfanyabiashara muuaji kumfikia Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika wabakaji warembo Arusha mbaroni, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni kuelekea uchaguzi wa ndani CCM. Kinana apigilia msumari, asisitiza viongozi wapatikane kwa haki na uadilifu, awataka wananchi kutobadili waliopo kama wanafanya vizuri. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango, barabara Uvinza Malagarasi kuchochea uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika UVCCM yawataka vijana kuhamasisha sensa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika wasomi waguswa mikataba 7 ya Tanzania Marekani, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika waziri mkuu awapa somo wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 18. Rais Dr. Mwinyi akoshwa mashindano ya Korani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Uhuru Jumatatu leo likiandika mbunge Irene afariki dunia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhuru limeandika leo ziara ya makamu mwenyekiti wa CCM ni mkoa wa Tanga. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Rais Samia ashusha neema ya trilioni 11.7. Ni matokeo ya ziara ya Rais Samia Marekani. Mikataba 7 yasainiwa kutoa ajira 301,110, sekta za kilimo, utalii, biashara kunufaika. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Lakini pia Tanzania Leo limeandika majaribio SGR da Morogoro Aprili 27, benki ya Standard Chartered yaahidi neema. Habari katika ukurasa wa pili. Mbunge wa CCM wafariki dunia, CCM watuma salamu wa Rais Samia mlilia. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili pia limeandika Kinana atema cheche uchaguzi ndani CCM, ataka chaguzi huru na haki, akemea rushwa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, huku gazeti Tanzania Leo likiandika kiongozi UVCCM tuko imara kupigania haki za vijana, asema waendeshaji bajaji bodaboda waheshimiwe. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Kinana achukizwa wafanyabiashara kunyanyaswa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Katika michezo na burudani, gazeti Tanzania Leo limeandika mashabiki PSG yasusia ubingwa ligi 1, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa wa Tanzania tumieni fursa za muungano, habari ni katika ukurasa wa 3. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni wanapigika vizuri, Nabi aweka kikao kizito kambini. Hii ni kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba ligi kuu Tanzania bara, mchezo utakaopigwa tarehe 30 saa 11 kamili jioni uwanja Benjamin Mkapa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mmeona lakini Simba yafa kiume Sauzi kuhamia kwenye kambi ya ushindi da. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni penalti 4-3 Orlando Pirates kusonga mbele katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Tyson na pasua. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga 1 Simba 0. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. Mbuni bingwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeweka matokeo ya mechi mbalimbali za EPL ambazo zilipigwa hapo jana. Lakini pia gazeti hili limeandika Crystal Palace Leeds United ni EPL leo Jumatatu saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Mwanaspoti. Linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.